Odinga amekashifu vikali matamshi ya Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyesema kwamba amelinganisha uongozi wa taifa kama usimamizi wa kampuni. Odinga ambaye alikuwa na viongozi wengine wa Azimio katika mazishi ya nduguye msemaji wa Azimio Profesa Makau Mutua huko Mutune, kaunti ya Kitui, alisema matamshi ya naibu rais ni ya kugawanya Wakenya wala si ya kuwaleta pamoja. Odinga pia amesema kwamba serikali ya William Ruto haina usawa kwani imetenga jamii mbalimbali katika nafasi kuu serikalini.
Ati sisi tuko na shares. Shares tutaangalia wewe. Kama wewe ukikuwa na sisi ukipiga nini, wewe utakuwa kando kwanza. Ati sisi wale ambao walipiga kura ndio watakuwa mbele huko. Na sio ni kama mzaha, wanafanya namna hiyo. Kila Mkenya anatoa ushuru. Ushuru unatoa kutoka kila mahali.
Waraka wa Mitume Gachagua ni wa kugawanya, na sisi tumesikia akisema eti Kenya hii sasa itakuwa kampuni kama kampuni ya watu binafsi.
Kama wao wameamua ya kwamba hiyo kampuni yao wenye waliwapigia kura ndio watapata maendeleo, basi hao wenyewe pia waliopigia kura walipe kodi, na sisi KRA, because the national institution ikikusanya kodi za watu wa Lower Eastern na watu wa Azimio, hiyo kodi ipelekewe the people's president, tufanye maendeleo huku kwetu.
Wananchi ndio wako na mamlaka ya kuondoa mtu akishindwa na kazi. You are the final authority.